Mi nadhani shirikisho kama lengo lake ilikuwa ni kutengeneza kiki, kiki ilikuwa inatosha, ilikuwa inafaa sasa wakae warudi nyuma, sema sasa tunatakiwa, lakini sio kumpa nguvu Steve ya kwenda kufanya press na kuanza kuwajibu watu.
Wazungumze bila kuharibu.
Sasa huyo ni msemaji gani anaanza kuwajibu watu, kuwachamba watu na kila kitu? Kama msemaji alivyosema vile, walitakiwa warudi kwenye bodi wakae, bana, kuna hili, kwa sababu yeye tulichokubaliana na shirikisho hapa, yeye atakuwa anasema yale ambayo ametumwa na nani na
Wakae wazungumze, yes.
Na shirikisho.
shirikisho. Kwa hiyo ina maana yeye tulitegemea baada ya kusemwa vile alitakiwa akae na shirikisho, shirikisho litoe tamko, yeye aende akaliseme lile tamko. Lakini yeye kaitisha press yake, au sio bwana? Kaenda kuanza kuwachana watu.
Yeye kama yeye.
Akiwa na wajumbe wa shirikisho.
Sasa huyo ni msemaji gani wa design hiyo?
Alafu alikuwa ana command, yani kwamba hii ndio sauti yangu ya mwisho.
Yeah.
Yaani unaona kasa ni maelekezo alikuwa anatoa. Sasa najiuliza kama mwanzo tu imeanza hivi mtu anaitisha press.
Anatufokea.
Bucket.